Tuliyatarajia, ingawa unajua hii game sisi tuna game ngumu mbele, ndio maana leo tumecheza hizi game. Wao tulikuwa tunawapiga 800 bila kwa Yanga sasa hivi 800 bila. Kwa hiyo tumecheza hizi game ili wachezaji wasiumie na matokeo tumepata. Umeona kama hivyo tumeshinda 2-1 na ile goli lao la kichawi chawi wamebahatisha.
Kipindi cha kwanza bado kimekuwa fumbo kwenu, imekuwa ni ngumu sana kupata matokeo kipindi cha kwanza. Unafikiri shida inakuwa nini hasa?
Shida yani hamna shida popote, yani Nabi anataka kuwaonyesha Watanzania ya kwamba yeye ni profesa na ni master wa kusoma mchezo, ndio maana tunapata magoli kipindi cha pili.
Kwa hiyo tuseme kweli kwamba leo mmehifadhi nguvu kwa ajili ya tarehe 8.
Yani tumecheza mpira laini kwa ajili ya tarehe 8. Yani tarehe 8 tunataka tumkamue mtu hapa ngama. Waislamu wanaelewa tunamkamua ngama hapa. Alafu kwa mambo anavyojua mjaa aliyokuwa naye Mayele lazima aliwe mtu hapa.
Umeshindwa kumshusha mtani kileleni.
Ni kwa magoli, sio kwa pointi. Bado tunampumulia hapo new wise baba la baba. Chali yangu Yanga hii hapa. Watuletea hata kombe la mbuzi sisi tunachukua.
Kila la heri.
Haina kwere.
Njoo njoo njoo. Dada, habari yako?
Safi, mambo.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Esther Paulo Kimani.
Matokeo ya 2-1 naona kama yamekunyong'onyeza, hamkuyatarajia.
Sijanyong'onyea.
Una furaha? Unaongea kinyonge.
Hapana, naumwa.
Shida ilikuwa wapi hasa mpaka mkapata ushindi mfinyu? Ni mfinyu, yani sio ushindi ambao wengi ulikuwa mnautaja kabla ya mpira kuanza.
Kwanza matokeo ni aina tatu. Kuna kufungwa, kuna kusare na kushinda. Mimi nimeona ya kawaida tu. Hamna shida wala nini, fresh tu.
Kisinda umemuona leo?
Nimemuona.
Kakufurahisha?
Kiasi fulani, sio sana.
Shida ilikuwa wapi kwake?
Bado hajarudi kwenye muonekano wao tuliozoea.
Asante sana.
Haya.
Lakini pia tumekutana na ndugu zangu hapa, bro, fresh. Tumekutana na mzee wa kazi hapa naye atupe mawili matatu. Kaka, habari yako?
Nzuri ndugu yangu.
Unaitwa nani ndugu?
Bwana, mimi naitwa Chiva.
Naona kidogo tumepoa, ushindi hatukutarajia.
Ushindi mzuri kabisa yani. Football ya.
Ya, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekuwa ni mzigo sana kwa Dar es Salaam Young Africans. Unafikiri shida inakuwa nini hasa?
Hapana, unajua mechi takriban mechi tatu ya inakuwa Young Africa wanapaniwa sana. Wanapaniwa na mpira ni mchezo kwa sababu kila mtu anakuja kushindana na mpira dakika 90. Basi mwalimu akishaona kuna tight ipo sana anakuja anabadilisha, ndio hivyo matokeo tunapata kipindi.
Tulihifadhi nguvu sana kuelekea mchezo wa Al Hilal au ni approach tu ya mwalimu ilikataa leo uwanjani?
Hapana, kusema ukweli kwamba tujitahidi sana kwenye swala hili la sabu. Ya, sabu kidogo, sabu inakuwa inatatiza kwetu ya.
Zinachelewa.
Zinachelewa sabu.